Walioko nyuma ya jukwaa wote waondoke. Walioko nyuma ya jukwaa waondoke tafadhali. Walioko nyuma wote, walioko nyuma wote.
Tundu Lissu noma kama Obama, unavyowatingisha kama Obama. Tundu Lissu noma kama Obama, unavyowatingisha kama Obama. Leaders wake up, wake up, wake up. Leaders wake up, wake up, wake up.
Tundu Lissu ni kidume, hawakuweza tawaunde tume. Oh, Lissu tuvushe, akidedea tuibuke.
Asante. Asante Ndutwa, naomba tusikilizane sasa. Naomba Ndutwa tusikilizane. Ndutwa mpo? Bariadi mpo? Bariadi mpo? Asante, hiyo imekaa vizuri. Hiyo imekaa vizuri, sawa?
Nimesema nimekuja kuomba kura leo kwa ajili ya wagombea udiwani wetu wa jimbo la Bariadi mjini na wa jimbo na wa halmashauri ya wilaya Bariadi. Tunahitaji kushinda udiwani, tuchukue halmashauri ya mji pamoja na halmashauri ya wilaya.
Bariadi iongozwe na Chadema. Ndugu zangu, nimekuja kuomba kura kwa ajili ya mgombea wetu wa ubunge wa jimbo la Bariadi, Michael. Na kwa jimbo ya jirani, iwe Itilima au Kisesa au Meatu au Busega au Maswa, kuja kuomba kura kwa ajili ya wagombea wetu wa ubunge wa majimbo hayo. Na vile vile nimekuja kuomba ndugu zangu wa Bariadi, nimekuja kuomba kura, nipigie kura ni rais wenu. Ndugu zangu, ilani yetu ya uchaguzi hii hapa. Ilani yetu ya uchaguzi inazungumza mambo makuu matatu. Jambo la kwanza inazungumza, jambo la pili inazungumza haki, na jambo la tatu inazungumza maendeleo ya watu. Tunazungumza uhuru wa wananchi wa kutoa, kusema, wa kukosoa viongozi inapobidi kukosoa, wa kuchagua viongozi wao wanaotaka. Nataka uhuru wa vyombo vya habari ili vyombo vyetu vya habari vieleze nchi yetu, vieleze machungu yetu, vieleze matatizo ya maisha yetu. Tunataka uhuru wa bunge letu ili wabunge wetu watusemee badala ya kuzibwa midomo na kutishwa na kupigwa kama ambavyo imekuwa kwenye hii miaka 5 ya Tanzania ya Magufuli. Bila uhuru wa watu kusema maneno yao ya moyoni, kuamua mambo yao wenyewe, hakuna maendeleo, hakuna. Na aliyesema hayo sio Tundu Lissu, aliyesema hayo ni baba wa Mwalimu Nyerere. Sasa kuna maneno yake nataka natame yanayohusu hii habari ya uhuru. Mnanipata? Yako kwenye simu, kwani nimekuja na simu, nataka niyasome maneno ya baba wa taifa. Baba wa taifa alisema maneno haya na aliyasema mwaka 95 wakati kuchagua rais wa kwanza wa vyama vingi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 95. Alisema hivi: juu ya uhuru wa watu hakubishana. Watu hawawezi kusema kwamba wana maendeleo katika nchi ambayo hawawezi kutembea kwa uhuru. Wanaogopa, hofu. Nchi ya namna hiyo huwezi kusema ina maendeleo. Nchi haina uhuru wa watu, huwezi ukasema nchi hiyo ina maendeleo. Sasa maneno haya baba wa taifa, uhuru, kama hakuna uhuru hakuna maendeleo. Kwenye hii miaka 5 ya Rais Magufuli ametunyang'anya sisi wananchi uhuru. Na uongo. Leo hii wananchi wa Bariadi na wananchi wa Simiyu ni rahisi kumkosoa Mungu. Ukimkosoa Mungu hapa hakuna atakaye kugusa. Sana sana watakulaani. Ukimkosoa rais, unataka maneno na hawa maaskari na utayapata. Rais wetu ni binadamu kama wewe na mimi. Alizaliwa na mwanamke kama wewe na mimi. Leo hii ukimsema hata ukweli wa mabaya yake utashughulikiwa na watu wasiojulikana kama walivyoshughulikiwa.
Na rais. Huwezi ukamsema TC kwa sababu ameteuliwa na rais. Hawa wateule wa rais wanatuua, wanatumaliza. Huwezi ukawasema, kwa sababu ukiwasema tu unashughulikiwa na watu wasiojulikana au polisi. Wabunge tunaowachagua wakatusemee, wakapiga kelele kwenye, nao wamenyamazishwa, wamezibwa mdomo. Bunge hakuna tena kwa anayeliona. Wanaosema wanapigwa, wananyanyaswa kama ambavyo imetokea miaka hii mitano ya Tanzania ya Magufuli. Bunge lisipokuwa huru, wananchi wanaumia. Leo hii watu wa Bariadi na watu wa nyinyi ni wafugaji wakubwa sana, nakosea? Sasa niruhusuni nizungumze habari ya uhuru na ufugaji wa Simiyu. Leo hii maeneo yote ya Simiyu yanayopakana na hifadhi ya Serengeti, yanayopakana na Maswa Game Reserve ni kilio cha wananchi. Nasema uongo? Ukitembelea kutoka Meatu huko Kisesa, Itilima, Bariadi, Maswa yenyewe, Busega, maeneo yote ambapo kuna wafugaji, watu wameumizwa, hakuna mfano wake. Nasema uongo? Watu wameuawa ndani ya hifadhi. Nasema uongo? Watu wamenyang'anywa mifugo yao kwa sababu ya kuingia kwenye hifadhi. Nasema uongo? Watu mifugo imepigwa risasi kipindi fulani. Nasema uongo? Wafugaji wametiwa umaskini mkubwa na serikali hii. Nasema uongo? Katika nchi huru. Kwani mabaya yote haya yanatokea katika nchi tunayoambiwa iko huru. Nani anapumua katika nchi hii? Wafugaji wamepigwa, wakulima wa pamba nyie, wakulima wa pamba, au sio? Tuendelee, tuzungumze habari ya wakulima wa pamba wa Simiyu na wa Usukuma yote hii. Nalipata nyie mmelima pamba tangu miaka ya ukoloni. Ukweli ni kwamba kama hamfahamu, na sina hakika kama wengi wenu mnafahamu, watu waliomsaidia Nyerere kupigania uhuru walikuwa wakulima wa pamba wa Usukumani walioongozwa na kina mzee Paulo Bomani. Nyerere alipotaka kwenda Umoja wa Mataifa mwaka 55 na mwaka 57, pesa ilitoka kwenye Nyanza Cooperative Union ya Paulo Bomani, pesa ya kupeleka Nyerere kwenda Umoja wa Mataifa kwenda kupigania uhuru wa nchi hii ililipwa Wasukuma nyie na babu zenu na bibi zenu, na hiyo pesa ilitokana na pamba. Ilikuwa wakati wa ukoloni. Nasema uongo? Sasa leo ukiwa mkulima wa pamba wa Usukuma, wa Bariadi, wa Simiyu yote hii ni msiba. Nasema uongo? Unalima mwenyewe, mbegu mwenyewe, uhangaike mwenyewe, madawa unahangaika mwenyewe, upalilie mwenyewe, uvune mwenyewe. Ukishaweka kwenye magunia wanakuja ambia, huwezi ukauza hapa, huwezi ukauza pale, kauze huku. Huwezi ukapitisha mazao yake bila kunyonyolewa. Nasema uongo? Uwesha mahindi bila kunyonyolewa kwenye mageti ya mazao. Ukipitisha gunia la mpunga wanakunyonyoa, ukipitisha alizeti wanakunyonyoa. Yaani wewe hauko salama. Nasema uongo wakulima? Na ukiwa ng'ombe akiwa zizini, yuko zizini, unamlipia ushuru. Nasema uongo? Kwenda kumuuza mnadani, unaambia mpaka upate barua ya mtendaji, unaipata bure, wanakunyonyoa. Ukifika mnadani kabla hata hujauza, unapewa lipa ushuru wa mnada, wanakunyonyoa. Nasema uongo? Ukishamuuza wanakuacha hivi hivi, wanakunyonyoa. Unauza nyama, unauza nyama hivi hivi, Kupima atapima hivi hivi, anakunyonyoa, sio? Yale makongoro yale uuze supu, unakuuza supu hivi hivi, wanakunyonyoa ngozi hivi. Sasa yote haya yanafanyika, ndugu zangu, yote haya yanafanyika, yote kwa sababu hatuna uhuru tena. Wanaoamua ni wao, wanakusanya ni wao, wanakula wao. Sasa kwa sababu tumekosa uhuru wa kusema hili tunalitaka, hili hatulitaki, hatuna uhuru tena. Sisi wa kuletewa amri tu, iwe ya mwenge lipa, ya ng'ombe lipa. Wewe kazi yako ni kutii na kulipa tu. Ndio maana kuna umaskini kila mahali, ndugu zangu, hatuna uhuru. Naam. Sasa fikiria ya kitambulisho, fikiria kitambulisho, fikiria kitambulisho, wananchi wa Simiyu. Sasa sikilizeni, Magufuli alipoingia madarakani alisema yeye anapiga safi, au sio? Sasa hebu tuzungumze hii habari, tuzungumze habari ya Magufuli na ufisadi wa vitambulisho. Kuna mwenye kitambulisho hapo? Naomba kama unacho uje tafadhali. Kitambulisho, nataka kitambulisho. Kama unacho ukile kidogo. Haya, njoo panda hapo juu. Asante sana. Sasa twende taratibu, twende kaa tu hapo mama, wala usijali. Nataka mama tueleze habari hii kitambulisho. Inaitwa kitambulisho, yaani kitu kinachokutambulisha wewe, sio? Sasa mama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Lucia Gideon Sungura.
Sasa naomba uwaambie wananchi wa Bariadi kama hicho kitambulisho ni cha kwako, waambie kama kuna jina lako.
Cha kwangu. Kila jina langu.
Kinaitwa kitambulisho ila hakina. Sawa? Sasa kinakutambulishaje? Haya, tuendelee. Kina picha yako mama?
Hakina picha yangu.
Wewe ni mkazi wa wapi mama?
Mimi ni mkazi wa Bariadi.
Wewe ni mkazi wa Bariadi?
Ndio.
Hicho kitambulisho Bariadi?
Hakionyeshi.
Hicho kitambulisho kina mwaka wako wa kuzaliwa?
Hakina mwaka wangu.
Hicho kitambulisho kina sahihi yako?
Hakina sahihi yangu.
Naomba ukiangalie tena, ulichokuona.
Hakina sahihi yangu.
Hicho kitambulisho kinasema unafanya kazi gani?
Hakisemi kazi ninayofanya, bali ni mfanyabiashara mjasiriamali.
Sasa tuendelee. Tuendelee. Umekinunua shilingi ngapi?
20,000 taslimu.
Umekinunua 20,000 taslimu. Walikupa risiti?
Hawakunipa risiti.
Tuelewane. Tuelewane, sawa? Hiki kitambulisho hiki kimetolewa ofisi ya Rais, ofisi ya Magufuli, sawa? Sasa hakina jina la kutambulishaje? Ni kitambulisho gani kisichokuwa na jina la anayetambulishwa? Hakina mahuyu, kinamtambulishaje? Jina halipo, picha hakuna. Amesema yeye ni mkazi wa hapa Bariadi, hakisemi, hakina anwani ya mwenye nacho, hakina sahihi yake, hakina namba ya simu, hakina sahihi, hakina chochote. Kinaitwaje kitambulisho?
kila ukinunua kitu dai risiti, au sio? Vimetolewa kwa mamilioni nchi nzima bila risiti. Mnafikiri hiyo hela imeenda wapi? Mnafikiri imeenda wapi? Magufuli alikuja kwenye mkutano wa kampeni, hakuja Bariadi, hakuja Bariadi, alikuja. Sasa kama alikuja Bariadi, mliona msafara wa magari yake yalikuwa mangapi? Yalikuwa zaidi ya 100. Anatembea na msafara wa magari zaidi ya 100, yote yana rangi za CCM, au sio? Mnafikiri hayo magari yalinunuliwa na pesa gani? Wamewauzieni vitambulisho vya uongo hivi nchi nzima, nchi nzima wamekusanya mabilioni, wamenunua magari kwa mpango ya Magufuli kwa pesa za vitambulisho hivi. Mnanipata? Ndio maana hiyo hela anakusanya yeye au wakuu wake wa mikoa, wakuu wake wa wilaya, wakurugenzi. Bukombe kuna machimbo wamewapa mpaka wale wenye leseni za machimbo, na wao wanakusanya hela ya vitambulisho. Niye mmewahi kuona wapi mambo ya aina hiyo? Wizi mtupu. Na leo hakuna anayejua nchi nzima isipokuwa Magufuli na watu wake ni kiasi gani Kenya kimepelekwa wapi, hakuna anayejua. Na hii pesa haiwezi ikawa bungeni, haina risiti, sio hela ya serikali, hakuna sheria, wizi mtupu. Tulipoanza kumsema akasema hivi, akasema kwanza vitambulisho vyenyewe sio lazima. Sinakumbuka tukamwambia rais, kama sio lazima rudisha hela mliokusanya kwenye vitambulisho hivi.